Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa, hususan katika shughuli zako mbali mbali za kujenga taifa lako popote pale ulipo. Na kukaribisha tena katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbali mbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa ya wewe kujuzwa habari, lakini pia kuburudishwa na kufahamishwa matukio mbali mbali yanayojitokeza duniani. Ni wazi kwamba asilimia kubwa ya watu wengi tunaopata burudani basi tunajikita katika kiwanda cha muziki ama michezo. Yes, sasa katika kiwanda cha muziki hususan Bongo Flava Tanzania, takwimu mpya zimetoka na zimetolewa takwimu hizi kwa mwezi Februari, yani mwezi wa pili mwaka 2022. Tumezoea kuona baadhi ya majina ya watu yakiwa juu katika takwimu za kimuziki. Tukizungumzia streams, viewers na mambo mengine kama hayo. Kuna baadhi ya majina ya watu ambayo huwa hayaondoki pale kwenye top 5. Na vivyo hivyo ndani ya mwezi huu wa pili kuna mabadiliko kidogo kupitia namba 1 na namba 2, jambo ambalo kiuhalisia limekuja kutetemesha sana nchi. Yes, limekuja kuwa ni jambo kubwa sana kwa kipindi hiki, kwa sababu moja kati ya watu ambao watu walikuwa hawawatarajii kufika katika level hizi, lakini ndiye yupo on top pale na akavunja rekodi. Unajua, katika kipindi cha mwezi wa pili Harmonize imekuwa ni mwezi ambao amefanya vitu vingi vikubwa na vyenye kuonekana. Kwanza kabisa akiachia nyimbo yake ile Mwaka Wangu mwishoni mwa mwezi wa kwanza, lakini pia mwezi wa pili akaja akaachia wimbo wake ambao ni remix akiwa na Jenny Miso Omoyo. Sasa takwimu mpya kupitia mtandao wa YouTube zinamtangaza rasmi Harmonize, Konde Boy, Tembo, Jesh, CEO wa Konde Music Worldwide kuwa ndiye kinara wa viewers kwa mwaka huu 2022 katika mwezi wa pili, yani Februari, kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 17. Takwimu zinasema wanamuziki waliotazamwa zaidi Tanzania kupitia ukurasa wa YouTube kuanzia Februari 11 mpaka 17 mwaka 2022. Namba 1 ni Harmonize. Hongera Konde Music Worldwide. Harmonize ameongoza akiwa na viewers jumla ya milioni 1 na laki 4. Yes, zaidi ya viewers milioni 1.4, huku akifuatiwa na Rayvanny namba 2 ambaye yeye ametizamwa na watu zaidi ya milioni 1.04, yani milioni 1 na 400. Sasa hapa mtu ambaye amezidi kuwa consistent ni Rayvanny. Rayvanny kwa sababu hata takwimu zilizopita kwa watu waliotizamwa zaidi mwaka mzima YouTube, ukiachana na Diamond Platnumz namba 1, Rayvanny alikuwa namba 2. Utaenda bado na Rayvanny atakuwa namba 2. Hata katika mwezi huu bado namba 1 amekuwa Harmonize, Rayvanny amekuwa namba 2. Na tunakumbuka kwamba Rayvanny ni kipindi ambacho ameachia EP yake ya Flowers 2 na ameachia kipindi cha mwezi wa pili vile vile. Ni miongoni mwa kitu ambacho kimechangia ama kimeongeza ulimwengu wake wa viewers, kwa sababu nayo kimeachiwa kipindi hiki hiki cha mwezi wa pili. So habari ndo hiyo, kinara ni Harmonize namba 1, namba 2 Rayvanny, huku Harmonize akiwa na 1.4 million, Harmonize I mean Rayvanny akiwa na 1.04 million viewers. Namba 3 ni Diamond Platnumz, Simba Dangote, CEO wa Wasafi, yes, na Wasafi Classic Baby WCB. Yeye ana watazamaji jumla ya 981,000. Wakati namba 4 akifuatiwa na Mubebe ambaye bado hajawa official release, lakini ndiye tunayemtarajia kwa kweli, ni Zuchu. Yeye ana jumla ya watazamaji 925,000, yani 925K, huku akifuatiwa na namba 5 Ali Salehe Kiba, King Kiba, Baba Kian, ambaye yeye ana watazamaji 515,000. Namba 6 ni Marioo. Kwanza katika top 5 tunajua kuna Harmonize, Rayvanny, Diamond Platnumz, Zuchu na Ali Kiba. And the last 5 katika ile top 10, basi namba 6 inashikiliwa na Marioo ambaye yeye ana 416,000. Yes, Marioo mwezi wa pili ngoma yake ya Mia More imelia sana, imesikika sana maeneo tofauti tofauti, inastahili kuwa hapo. Na namba 7 ni Mac Voice, yeye ana 390,000. Yes, udogo ni miongoni mwa wasanii wanao chipukia kwa spidi sana, kwa kasi kubwa mno. Yes, ni huyu bwana Mac Voice akiwa chini ya Next Level Music ya Rayvanny Vanny Boy. So ni habari njema pia kwa upande wao. Namba 8 ni Lava Lava akiwa na 284,000. Namba 9 ni Mbosso Khan Mshedede, mzee wa mapenzi yake, akiwa na 265,000. Na namba 10, piga kelele nyingi sana kwa one and only, the only gospel artist kuingia kwenye listi. Guess whom? Jina gani litatajwa hapa? Je, ni mwanamke, ni mwanaume? Namba 10 ambaye ametizamwa zaidi katika mwezi Februari ni Martha Mwaipaja. Yes, congratulations to her. Huyu ni mwanamuziki wa muziki wa Kiinjili, huwa anaimba gospel music songs, ambaye anaitwa Martha Mwaipaja, na yeye ametizamwa kwa jumla ya viewers 200,900. Yes, yani ni 209K ikiwa ni laki mbili na tisa. Sasa hii ni jambo moja kubwa sana kwa upande wa Martha Mwaipaja, the only one gospel artist kuingia kwenye top 10 ya viewers YouTube ndani ya mwezi wa pili kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 17. Ni almost jumla ya wiki moja tu hapo. Lakini kumbuka kwamba Harmonize ana haki ya kuendeleza kwa sababu ya events ambazo anazifanya, lakini pia kupromote kwa nguvu kazi yake kama anavyofanya ni moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya azidi kubaki pale juu all the time. Lakini pia watu wengine ambao wanastahili kuwa pale ni Rayvanny, kama nilivyokueleza hivi karibuni ameachia EP yake Flowers 2. So kwa namna yoyote ile alistahili kuwa juu hapo alipo kwa sasa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya listi hiyo? Napenda nione hapo, lakini pia usisahau kwamba top in February basi ni Harmonize, na moja kati ya vitu ambavyo vinampa nguvu sana Harmonize ni hizi events zinazotarajia kuzifanya hivi karibuni. Moja kabisa, kuna event ambayo inatakiwa ifanyike tarehe 5 ya mwezi wa 3, ambayo ndiyo carnival kubwa zaidi Afrika Mashariki, lakini pia ni tamasha kubwa kwa upande wake. Nimeona watu wana bolo na t-shirts tayari zishaanza kupendeza za Afro East, na jana walikuwa katika kituo fulani cha radio Into Clouds kwa ajili ya kulaunch hiyo tangazo kwanza. Yes, ni kila sehemu ya mji pia mabango yamebandikwa pale Tabata shule, basi kita happen kinoma noma kuanzia siku 2 kabla, maana amesema siku zote tatu sound italindima na mtu utatumia tiketi yako hiyo hiyo, huku tarehe 5 ikiwa ndo kilele chenyewe cha Afro East Carnival pale viwanja vya Tabata shule. Habari ndo hiyo. Hongera Konde Music Worldwide kwa sababu mmefanikisha hili, lakini pia hongera kwa msanii wenu Harmonize kuwa namba 1 YouTube na hii rekodi. Of course kama alivyosema, kila mtu ashinde mechi zake, yeza kwake ameshashinda kwa sasa, na aendelee kukaza kwa kweli, kwa sababu asibweteke. Namba kubwa zaidi zinakuja nyuma yake. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakie ufuatiliaji na wanachama mwema. Hii ni Hatua TV ambayo tuko nawe popote pale ulipo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, kisha kugusa alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.